Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tumaini langu mimi hapa uko safi kabisa. Bwana, kwa upande wangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko safi kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, siku nyingine tulivu kabisa, siku ya tarehe 26 mwezi huu hapa wa 10 katika mwaka 2022. Bwana, wako wakubwa, tunasema kwamba hii ni siku ambayo inaikaribisha weekend nzuri kabisa, ama siku zile za mapumziko kwa watu wazima. Sasa ni kwamba siku hii hapa ya leo kuna taarifa nzito kweli kweli. Hii ni taarifa moja kwa moja itahusisha wasanii wakubwa wa muziki huu hapa wa muziki wa Bongo Flava katika nchi ya nzima ya Tanzania. Yaani hapa nitamzungumzia mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang Record na usi mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Lakini pia vile vile nitamzungumzia mkurugenzi wa record label ile ya WCB na usi mwingine bali ni Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz. Maana hii hapa ni habari nzito kweli kweli. Hii ni habari nzito kweli kweli ambayo tunakuhusisha watu hao wawili, yani Harmonize na mtu mzima Diamond Platnumz katika muziki hapa wa Bongo Flava. Bwana, tukumbuke wazi kabisa kwamba wanamuziki hawa hapa ndio wanamuziki ambao wanatazamwa zaidi katika nchi hii hapa nzima ya Tanzania, ukizingatia kwamba ndio wanamuziki ambao wapo katika renki ile ya juu, yani katika nchi hii nzima Tanzania tunawategemea wasanii hawa wakubwa wawili, Harmonize na mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz. Bwana, katika platform tofauti tofauti tunafahamu kwamba wasanii hao ndio wanaongoza kwa mauzo ya juu katika muziki huu wa Bongo Flava, yani Diamond Platnumz na mtu mzima Konde Boy ndio wapo katika level zile za juu ama ranking zile za juu. Sasa ni kwamba lakini pia tunafahamu kwamba watu hao wawili ni wasimu, yani ni watu ambao hawapatani kabisa kabisa. Ni wakorofi, yani kila mtu na mwenzake mkorofi, lakini pia vile ni watu ambao wana bifu la kimuziki, bifu ambalo liko wazi kabisa na kila mtu ambaye anapatikana katika nchi nzima Tanzania anafahamu bifu hilo hapo ambalo lipo kati ya mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa ni kwamba tunafahamu kwamba katika mwaka huu hapa 2022 mwanzoni mwanzoni kabisa, tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa kipindi kile anamlilia lilia, anamfukuzia fukuzia Kajala Frida kwa mara ya pili baada tu ya kumkosea na kumwomba msamaha aweze kurudi nyumbani. Basi tunafahamu kwamba jambo hili hapa ndilo lilipotokea. Jambo hili hapa nazungumzia jambo lile la mtu mzima Konde Boy Harmonize kutoboa pua. Kutoboa pua kama mtoto wa kike. Jambo hili lilikuwa limemake headline sana katika siku hizo za nyuma. Na tunafahamu pia vile vile watu wengi wamekuwa wakimdhihaki Harmonize na kuwaje kuwaje unapotoboa pua ukizingatia wewe ni mtoto wa kiume na vitu kama hivyo. Lakini mtu mzima Konde Boy kama yeye alivyosema ni kwamba yeye ni Makonde, basi wa Makonde kujichola chola kwa watoto wa kiume na kwa watoto wa kike ni jambo la kawaida, lakini pia vile kujitoboa toboa huenda ikawa puani, masikioni, kwenye mikono, kwenye miguu ni jambo la kawaida na ni jambo la tamaduni yao kwa upande mzima wa Makonde. Yani kwa upande mzima wa kabila lile la Makonde ni ruhusa kabisa na ni utamaduni wao kwa watoto wote wa kike na watoto wa kiume kujichola tattoo ama kujitoboa toboa ama kujichola zile chale, sijui wanaita jina gani kwa kilugha chao, ila ni zile ambavyo tunaona katika kabila zile la Makonde wamekuwa kujichora usoni na mikononi na sehemu tofauti tofauti katika miili. Lakini tunafahamu kwamba Harmonize kama yeye Harmonize alielezea kusema kwamba watu wasishangae, yeye ni Makonde original kabisa, yani baba Makonde, mama Makonde. Kwa hiyo ana kila haki na kila sababu ya kudumisha mila zao, lakini pia vile vile na kufata njia na taratibu za kabila la Makonde wote katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana huyo ni Konde Boy Harmonize Bakhresa. Basi swala hilo liliishia kati. Swala hilo watu wakaweza kuelewa kwa nini mtu mzima Konde Boy ametoboa pua katika nchi nzima ya Tanzania. Sasa kikubwa ambacho kimejiri siku ya jana na siku ya juzi na siku hii ya leo, anazungumzia baada tu ya mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz kutoboa pua na yeye. Tukumbuke wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz yeye ni Mua ama ni wale watu wa Kigoma Waha. Inawezekana vipi kutoboa pua kwa mtoto wa kiume wa kabila la Mua ama kabila la Waha kutoka pale Kigoma. Bwana, hilo limekuwa ni jambo zito kweli kweli ambalo limezua taharuki kwa baadhi ya wafuatiliaji wa muziki huu wa Bongo Flava na kwa baadhi ya mashabiki wa muziki mzuri huu wa Bongo Flava. Sasa niko hapa kwa ajili ya ufafanuzi mzuri, kwa nini Harmonize ametoboa pua, lakini pia vile ni kwa nini mtu mzima Diamond Platnumz na yeye ametoboa pua. Je, anajaribu kupita upepo wa Harmonize ama kuna kitu ambacho kipi amekiona baada tu ya Harmonize kutoboa pua basi na yeye amevutiwa kutoboa pua, na nini kimepelekea mpaka yeye mtu mzima Diamond Platnumz aweze kutoboa pua? Ni kwamba kwa upande mzima wa Harmonize, yeye kama yeye amesema kwamba ni kabila lake, wana haki ya kufanya hivyo, lakini kwa upande mzima wa Diamond Platnumz, yeye ni mwanamuziki. Yeye ni mwanamuziki na ni kioo cha jamii na inabidi aishi tofauti na watu wa kawaida. Ukiangalia hata mavazi yake anayovaa ni mavazi ambayo kwa kawaida sio sahihi sana kuvaa ukiwa katika jamii hii nzima ya Tanzania ukiwa sio mwanamuziki. Ndio maana unakuta anavaa manguo makubwa sana, sometimes anasuka nywele kama za kike, anafanya hivyo, anapaka lipstick, anapaka vitu fulani vya kike kike, lakini yote hii ni kwa ajili tu ya kuonesha yeye yuko tofauti na watu wa kawaida, yani tofauti na watu ambao sio wanamuziki ama sio watu ambao wapo katika industry hii ya muziki wa Bongo Flava. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Je, kwa upande mzima wa dini yao, je, swala hili lina haki ama halina haki? Na hili ndio limekuwa gumzo kubwa kweli kweli, na limeibua hisia za tofauti tofauti, na baadhi ya watu ambao walikuwa wanafuatilia muziki wa Diamond Platnumz na muziki wa Harmonize wameweza kuhama kabisa na kwenda kufuatilia watu wanamuziki wa aina tofauti na wao ambao hawajatoboa pua wala ambao hawajatoa matatuu kama wao wanavyofanya katika utamaduni wao na katika muziki wao huu wa Bongo Flava. Sasa kuna jamaa hapa anaitwa Official Mtaani. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana mambo tofauti tofauti ya muziki na wasanii hawa wa Bongo Flava. Bwana Official Mtaani aliposti picha ikimuonesha Harmonize, ikimuonesha Diamond Platnumz anatoboa pua, yupo katika sehemu maalum kabisa anatoboa pua siku ile ya jana na siku hii ya leo amefanya hivyo hivyo tena kuposti na akaanza kuandika maneno tofauti tofauti pale. Alianza kuandika hivi, je, kwa Diamond Platnumz ni sahihi kutoboa pua kama Harmonize? Aliweza kuandika hivyo tu, lakini comment zilikuwa ni nyingi mno. Comment zilikuwa ni nyingi mno na watu walikuwa ni wanatoa mapovu kweli kweli. Yani baada tu ya kuuliza hivyo tu Official Mtaani, basi watu wamekuwa wakitoa mapovu tofauti tofauti. Kwa nini Diamond Platnumz anatoboa pua na vitu kama hivyo. Imekuwa ni jambo la kuwasikitisha watu wengine, lakini jambo lingine watu wengine wamekuwa wanaona ni kwamba yeye ni msanii, ana haki ya kufanya hivyo na kufanya kile ambacho anakihitaji katika muziki wake, ili mradi tu kuwa tofauti na watu wengine. Bwana, kwa upande mzima wa dini ya Kiislamu, ukizingatia Harmonize yeye ni Muislamu anaitwa Rajabu Mkahali, lakini kwa upande mzima wa Diamond Platnumz naye pia ni Muislamu anaitwa Nasibu Abduli. Kwa dini yao ya Kiislamu dini hairuhusu kufanya hivyo, ila tu wao kama wao wamekuwa wakitoa maelezo tofauti tofauti ili mradi kuidhihirisha jamii ya Tanzania kwamba wao wako sahihi na kile ambacho wamekifanya. Sasa ni kwamba mtu mzima Konde Boy amesema kwamba yeye ni Makonde, lakini pia vile kwa upande mzima wa Diamond Platnumz yeye ni mwanamuziki, ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu amekuwa akionyesha style tofauti tofauti za mavazi, za nywele na jinsi anavyoishi katika jamii hii nzima ya Kitanzania, kumtofautisha na watu wengine ambao sio wanamuziki. Dondosha comment yako tuambie, unahisi ni sahihi kwa Harmonize na Diamond Platnumz kutoboa pua kwa watoto wa kiume ama sio sahihi? Dondosha comment yako tuambie unatoa maoni gani, lakini pia vile vile make sure subscribe.